Na mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani, tena tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana habari ambayo inakuwa ni kubwa kwenye michezo ndani ya mipaka ya Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania pindi inapokuwa imebidi. Lakini hii leo nimekutana na moja kati ya kisa ambacho kimenifurahisha kuhusiana na mchezaji bingwa kabisa wa Simba Sports Club, anafahamika kwa jina la Clatous Chota Chama, ambaye hivi majuzi ametoka kupachika bao mbili katika mchezo ambao Simba walicheza na Power Dynamos kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Farhan Kihamu, huyu ni mchambuzi wa soka nchini Tanzania. Huyu ni rafiki pia wa Clatous Chota Chama, Triple C mwamba wa Lusaka, ameandika kisa ambacho kilimtokea Clatous Chota Chama mwaka 2017. Sasa kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika akisema kwamba jioni jioni ya 2017 kaskazini mwa Afrika, mbali na nyumbani kwao Zambia, jiji la Alexandria kaskazini mwa Misri, karibu na bandari ya Sham, bahari ya Sham, ndipo Clatous Chama akiwa ameketi chumba cha hoteli akiwaza nini cha kufanya na anarejea vipi nchini kwao Zambia. Ni kisa cha kweli chenye fundisho kubwa juu ya wachezaji na riziki mbali na nyumbani. Ikiwa tayari hati yake ya kusafiria kwa maana ya passport ipo chini ya Al Ittihad Alexandria waliobaki nayo kimabavu. Kumbuka ni timu ya jeshi hii. Wanataka Chama asaini mkataba ambao umeandikwa kwa lugha ya Kiarabu, lakini alishapitia na kuona una kasoro nyingi ndani yake. Muda umekimbia na hofu imeanza kutanda. Mchezaji bora mwenye maamuzi bora hata kwenye nyakati ngumu. Baridi imetanda kaskazini mwa Afrika. Nyota Clatous Chota Chama tayari amepishana na viongozi wa Al Ittihad kwenye mapambano ya riski. Anataka kurejea Zambia haraka iwezekanavyo, lakini kwanza atoke alipo ili afike ubalozini jijini Cairo ili apate msaada ndani ya ubalozi wa Zambia. TikTok ticking, mshale wa saa unakimbia. Anaagiza kwanza chakula ili apate nguvu kabla ya hajatoka kimagendo, ili apate usafiri wa kumtoa alipo. Kumbuka hana passport na timu inamtaka awepo kambini na hati yake wanayo. Ni saa 3:45 usiku, ni kaskazini mbali na nyumbani kwao Zambia. Baridi ni kali na mvua ni kubwa sana. Nje wapo polisi kwenye doria, huku simu za upepo zikiendelea na mawasiliano ya Chama na watu wa ubalozini na anawaamini yanaendelea. Moja kati ya mission ngumu kuondoka mji mmoja hadi mwingine, tena mgeni bila pasipoti. Usiku mrefu ambao ni either ashinde ama apoteze. Moja kati ya simulizi nzito ambayo nimeipa jina la The Sevens Impossible kwenye Diary ya Magic Fingers. Alafu mwishoni akamemalizia kwamba upo tayari kwa ajili ya hii documentary. Huo ni wino wa Farhan Kihamu ambaye ameandika kuhusiana na kisa ambacho mchezaji nguli kabisa wa soka ambaye amezidi kufanya vizuri Clatous Chama hawezi kukisahau kwenye maisha yake ya soka nchini Tanzania. Una maoni gani na wewe binafsi unakubali kitu gani kutoka kwa Clatous Chota Chama? Niandikie hapo chini kwenye maoni na mimi nitapitia.